Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabi ajmain, amma ba'd. Amma baada, ndugu zangu katika NADUA Online TV, leo kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala tuje kufundisha khawasi katika Surat Al-Mulk. Surat Al-Mulk ni ile tabarakalladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sura hii ni miongoni mwa sura ambayo Allah tabaraka wa taala ameiweka kuonyesha utukufu wake, kuonyesha ufalme wake. Kila kitu unachokihisi wewe kuna maswali hayajibiki yapo ndani ya Surat Al-Mulk. Ndio maana hata ukiangalia aya yake ya mwisho kabisa, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala amewaambia makafiri, kama ikatokea watu wakaamka maji yamekauka, nani atakaowaleteni maji ili nyinyi muweze kusurvive? Soma mwisho kabisa kule Mwenyezi Mungu anasema kul araitukum in asbaha ma'ukum ghaura, waambie kwamba araitukum, kama watu wakaamka, sawa, in asbaha, wakaamka, ma'ukum, maji yao kote, ghaura, yamekauka au hayapo, faman ya'tikum bima'in ma'in, nani sasa atawaleteni? Kwa hiyo unaona hii ndani ina utukufu mkubwa sana na asili kubwa sana kwa ajili yake tabaraka wa taala. So sawa, Hii sura ina majukumu mengi sana, lakini na miongoni mwa sura ambayo iliyobeba jina la Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala Al-Latif. So sawa, Ndani ya msafu mzima Al-Latif Mwenyezi Mungu ameitaja ndani ya sura nne tu. So sawa, Lakini miongoni mwa sura moja au miongoni mwa sura ambayo imebeba hilo jina Latif ni hii Surati Al-Mulk. Kwa hiyo Surati Al-Mulk ina miujiza mingi, ina utukufu mkubwa na ina kazi nyingi sana sana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Anasema ala ya'lam man khalaqa wa huwa al-latifu al-khabir. Al-Latif ile jina limetajwa katika Surati Al-Mulk. Wapi kwingine imetajwa katika Surati Al-An'am na sura zingine ambazo ziko nne tu, na ndio imejirudia mara nne tu. Utukufu wake Allah tabaraka wa taala umetukuka sana, ana miujiza mingi. Lakini leo katika Surati Al-Mulk niwaambieni, kama mtu anahisi ana mashida, hana maugomvi, hana mamaraha, hasumbuliwa na mitihani na baki jini ya kishaitani, hahitaji kinga kali kwenye mwili wake, hahitaji cheo kwenye jamii yake, hahitaji kunyenyekewa na watu wake, hahitaji kusikilizwa kwenye kazi zake, kwenye biashara zake, kwenye nini, hahitaji nini, yani kwa kadiri wewe unachokiwaza ndani ya Surati Mulk, lakini mukabala na nasi, yani wewe unataka kufanya kazi na watu. Kwa mfano mimi nataka nifanye biashara, lakini mbona biashara hii ya kuuza hadi wewe hapo wauza pale wauza na mimi nauza. Sasa wale watu mimi naenda kuwatawala vipi? Yani mimi nakaaje juu katika wale watu? Sasa kaa katika Surati Mulk, fanya utaratibu huu kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Lakini vile vile hii ni shifaha fi kulli maradh, unaweza ukaitumia kwa ajili ya kutibu au kubathirisha uchawi, au hata kama wewe una makesi sasa, kuna watu unagombana nao huko, unaweza ukaitumia hii. Lakini vile vile unataka kufanya nini linalohusiana na mtu na mtu, tunazungumzia watu na watu. Wewe watu wakuone vipi? Wewe watu wakufahamu vipi? Ndio urudi katika Surati Al-Mulk. Au wewe ni kiongozi unasema mimi hapa kiongozi, kila sauti ninayozungumza haisikiki kwa watu, nayo agiza hayatekelezwi kwa watu wangu, nayo nataka hayatendwi, mimi nataka hivi na hivi. Basi kwa utukufu wake tabaraka wa taala, rudi katika Surati Al-Mulk. Sura hii ina miujiza mingi, sura hii ina kazi nyingi, lakini naomba hichi kipande cha kwanza tuitumie hivi ambavyo tunavyotaka kwenda kuelekezeni. Kwanza hii unatakiwa usomaji wake usome ni usiku. Inawezekana hata umekuja na mteja wako, anambia mimi hadi ninayofanya kazi zangu ngumu, kile nikienda huku sifanikiwi, nimefanya hivi nimefanya vile. Basi mwambie sawa, fanyeni dua kama ikhlasi, fanyeni hivi. Na ndio miongoni mwa wenzetu wanawachuoni wakubwa wa tiba walikuwa ukifika pale na kukwambia tusome ikhlasi tatu, tumswalie Mtume, weka nia yako unavyokusudia, haondoka. Unashaka shehe bwana kanisomea ikhlasi tatu tu. Hataki kuanza kumsifia sijui nini, yeye anataka yeye amjilie Mungu. Arapa usiku sasa amka, hatawadha, haswali rakaa mbili kwanza za haja, kisha baada hapo apiga istighfari zake mara 100, la ilaha illallah mara 100, amswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, ya Latif mara 129, Kisha sasa anuize unataka asoma Suratul Mulk moja tu. Soma Suratul Mulk moja tu. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladhi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kasome moja tu mwanzo mwisho kwa usoma sauti nzuri, na hakikisha maneno yanatamkwa kwa uzuri mwanzo mwisho, na sio watu wengine kama wanavyojua Qur'an unapofanya dua haitakiwi Miguel tabarakallah, iwe kati na kati, isiwe ya chini sana na isiwe ya juu sana, kwa sababu ukiwa sauti ya chini sana unaweza ukaingika wewe washangaa sio nini khalaqal mauta. Hapana. Lakini ukiwa unasoma kidogo kwa sauti nzuri, khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur alladhi, basi waenda kidogo kidogo mpaka mwisho. Njoo mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 500,000. Sema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli ala salim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli ala salim, Allahumma salli ala Muhammad. Ifike hizo mara 500. Kisha nyanyua mikono yako, omba yale unayokusudia. Ya Rabbi nijalie, ya Rabbi nifanyie hiki, ya Rabbi nipe hizi, ya Rabbi nifanyie hivi, ya Rabbi na miaka 5 mimi sijaolewa, ya Rabbi mimi niko huku, ya Rabbi naumwa, ya Rabbi na mikosi, ya Rabbi kesi zimeniandama, ya Rabbi madeni, ya Rabbi nini. Wewe omba, au kazini kwangu au kwenye biashara zangu kadha kadha, mimi mume wangu yuko hivi na hivi. Uzungumza leo tunawataka. Baada ya kumaliza hapo sasa utasema unarudi utafanya nani, utarudia tena kumsalia Mtume mara 10 au vipi, hitimisha dua yako. Lakini nikushauri kabla hujaondoka ama kabla hujaanza, basi jitahidi kusoma walau Ikhlasi 3 au 11, kisha sema Allahumma ighfir mu'minina wal mu'minati, au rabbana ighfir mu'minina wal mu'minati, usome ile wal muslimina wal muslimati ahya minhum wal amwati. Au kama umeshindwa huwezi kusoma hivi, basi soma ile Ikhlasi 3 kisha useme ya Rabbi nakuomba uwarehemu mashehe wote au Waislamu wote wa kike na wa kiume, warehemu walikuwa hai, warehemu waliondoka, wafanyie mema, sijui hivi na hivi, natoa sadaka na taraji kwa baraka zao mashehe, walimu, madarueshi, mawalihi, na wengine wengine utawataja wewe mwenyewe. Basi ijaba kwa hichi nitachokiomba, ya Allah, ya Allah niombe na ya Allah, ya Allah nikubalie maombi yangu. Basi insha Allah anza kusoma dua yako kwa uwezo wake tabaraka wa taala, utaona miujiza na maajabu makubwa sana sana. Natakieni masomo mema, na tutakuja kufundishana namba mbili yake inshallah katika miujiza na mijarabati ya Suratul Mulk, sura ya cheo, sura ya kuogopeka, sura ya kutimiza haja zetu kwa haraka, lakini sura ya kuondosha mabaraha, sura ya kuondosha maradhi na mambo mengine mengi sana sana. Usikose na vitabu vyetu popote pale ulipo duniani, unaweza kupata kwa PDF ama unaweza kuja pale mpaka SKM inshallah. Kitabu kimoja kwa 20,000 ama vitabu 8 kwa 100,000 tu ya Tanzania. Lakini una swali, una ushauri, una maoni, una chochote kile ambacho unahitaji kingeongezeka na Nadwa Online TV, itakuwa ni jambo jema sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.